ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Swali ambalo lipo mbele yetu, kaifa nasta'iddu liyaumi rahili, vipi tunaweza kujiandaa kwa siku ambayo tunaondoka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, jambo la kwanza ambalo litakuwa na chanzo na sababu kujiandaa kwa ajili ya kuondoka, annastaidda bitathhiri nafsi wal qalbi, tunatakiwa tujiandae kwa kuisafisha nafsi na moyo, min anwa'i shirki billah, kutokamana na aina mbalimbali za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu idha salima alqalbu, kwa sababu pindi utakaposalimika huu moyo wangu na moyo wako, salimatil jawarihu, viungo vyote vya kwako na vya kwangu vitasalimika kutokamana na mambo yaliyokuwa mabaya. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama hakuna ambaye itamfaa mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakutana na Allah, atakwenda kwa Allah biqalbin salim, kwa moyo ambao kwamba uliosalimika, ai minashirki, moyo uliosalimika kutokamana na ushirikina. Hii ni aya utaipata kwenye surati Shuara kuanzia aya nambari 88 mpaka 89. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, man laqiya Allaha, yoyote ambaye atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, yani wakati ule unaondoka duniani ndio unakwenda kukutana na Allah jalla fi ula. Man laqiya Allah, yule ambaye atakutana na Allah, la yushriku bihi shay'a, na akawa hakumshirikisha Allah kwa kitu chochote, dakhala aljannata, mtu huyo ataingia peponi. Allahu akbar. Mwanadamu ambaye katika maisha yake ataamua kujitenga na kitu kinachoitwa ushirikina na akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hakutaka kumshirikisha Allah jalla fi ula. Allah anatuambia kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Waman laqiyahu yushriku bihi, na yule ambaye atakutana na Allah na hali ya kuwa anamshirikisha Allah, yani maana yake wewe ni mshirikina, ukapata nafasi ya kutubia, haukutubia na ushirikina wako, na ukafa hali ya kuwa ni mshirikina wewe, mpaka unakutana na Allah, dakhala nara, mtu huyo ataingia motoni. Na leo shirki ndio imekuwa kama chakula chetu. Mtu hapati kazi atakwenda kwa waganga. Mtu hajapata mtoto atakwenda kwa waganga. Mtu anahitaji cheo kazini atakwenda kwa waganga. Mtu anahitaji apate mke mzuri atakwenda kwa wanaohusika. Bali imefikia mahala mpaka leo mtu anapotaka kuoa anakwenda kuangaliliwa siku. Mtihani mzito shekhe huu. Kama we hujayaona huku uswahilini yapo. Mtu anataka kuoa shekhe, wanakwenda kwa yule shekhe ambaye kwamba anapiga ramli zake wa kuangalia nyota yule. Tuelewana vizuri eh? Wapo jamani, kuna watu wabaya. Mtu unamwona anajisijida kama kikombe cha kahawa, mshirikina kama yeye hakuna. Tuelewana vizuri shekhe? Anakwenda kwa shekhe pale, sasa mzee wangu, alhamdulillah, nishamaliza kila kitu, bado tu tarehe ya harusi.
Tumekuja kwa mtaalamu tueleze siku yenye mafanikio na baraka kwenye maisha yetu ya kuoana ni ipi? Huoni balaa hiyo sasa? Mzee anakaa pale anapiga mahesabu yake, anaangalia kuna zile abjad hawa ndio zinazotumika zile. Anapiga anapiga anapiga. Sasa naona hapa tarehe 5 Jumatano hii saa 7 kamili hii ndoa yenu ifungwe. Mbona maisha yenu yatakuwa mazuri na nyota zenu zimeendana kweli kweli. Jamani, la ya'lamu al-ghaiba illa man? Illa Allah. Hakuna anayefahamu elimu iliyofichika isipokuwa ni nani? Allah. Haya, wewe umeyatoa wapi haya? Wallahi mtihani mkubwa sana. Kaiangalia hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 93. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, naona wakati umetuacha, wacha nimalize. Washirku anwa, hii shirki imegawanyika, iko vigawanyo tofauti tofauti. Natoa kwa mukhtasari tu. Ariyau minashirki, kujionyesha ni miongoni mwa ushirikina. Halo, tuelewana vizuri eh? Allah amekupa kijimali kidogo, ukamzidi mwenzako kiasi, ukasema wacha ninunue gari, sawa eh? Gari lile umelinunua sio kwa ajili ya kazi zako, umenunua gari ili jirani anione nina pesa, tayari ni shirki hiyo. Unaona matatizo sasa hayo? Unaona balaa? Huo ni mtihani. Alamalu min ajli dunya min ashirk, ukifanya amali yoyote kwa ajili ya dunia pia ni ushirikina, sio kwa ajili ya Allah. Unafanya amali zako kwa ajili ya nini? Ad-dunya min ashirk, pia ni ushirikina. Arrajau fi ghairi llahi min ashirk, kuwa na matarajio kinyume na Allah pia ni ushirikina. Shekhe, wanielewa vizuri hapa eh? Yaani ikawa umelala una njaa, ukaweka matarajio yako yote kwa mtu fulani, ya kwamba mimi bila shaka kesho nikienda kwa mtu fulani, njaa yangu imekufa, imeondoka. Hivi umesahau ya kwamba yule ambaye unayemkusudia ndiye akakusaidie, yule ni kama sababu tu ili njaa yako iweze kuondoka, lakini mwenye kukusaidia ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akitaka yule asikusaidie, hata kana ana mamilioni ndani ya chumba, ukifika pale, ukiingia mlangoni, ukagonga mlango pale, mke lazima atakuja mlangoni. Na akija mlangoni, jambo la kwanza hawezi kukuruhusu bila kwa ruhusa ya mumewe. Tuelewana Kiswahili? Maana hata kijana ukiwa na pesa siku hizi unaitwa mzee, ndio balaa hii sasa. Tuelewana vizuri eh? Sasa yule aliyekuja na mvi zake anauliza, vipi mzee yupo? Nimemkuta. Wakati ambaye yuko ndani ni mtoto wake wa 20. Mzee nimemkuta. Mzee yupo lakini subiri kidogo. Haya, mume wangu, kuna mgeni wako hapa. Nani? Kuna mzee fulani yuko hivi yuko hivi. Wa mzee apenda kuomba sana. Nimechoka mimi na mambo yake. Mwambie sipo. Umepata? Allah akutaka upate, huwezi kupata. Lakini Allah akitaka upate, Sheikh. Unapogonga mlango tu, mzee yupo. Yupo, subiri kidogo. Mzee, kuna mtu fulani yuko hivi. Mashaallah, swaibu wangu, mwambie apite Sheikh. Unaingia, unatumia kinywaji gani Sheikh? Unakaa starehe pale. Sawa Sheikh. Ndugu yangu, unahitaji kitu gani Sheikh? Wallahi nimekuja nina matatizo. Kuna 1 2 3. Usimalize bwana. My wife, my honey, sio eh? Ndo anaitwa pale. Hebu angalia kwenye hilo kabati langu pale kuna kama 10,000 hivi, tumsaidie mzee wetu. Mzee wetu mashallah anatusaidia mambo mengi. Yaani unapewa sifa pale. Sawa Sheikh. Unapewa 10,000, unaondoka pale mlangoni, alhamdulillah. Nani alitaka upewe? Ni Allah. Lakini huyo mwanadamu anachoka huyo. Leo ana furaha, kesho utarudi kakasirika. Bwana umezidi. Arrajau fi ghairi llahi min ashirk. Ukitarajia kitu kinyume na Allah umemshirikisha Allah. Al-i'timadu ala ghairi llahi min ashirk, kutegemea kitu chengine kinyume na Allah ni miongoni mwa shirki. Wa ghairu dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Mtanisamee ndugu zangu katika imani.
Kujiandaa na safari ya kuondoka duniani, kuna vitu walikuwa tunatakiwa tuviangalie, lakini nikiangalia wakati, kuna wengine watasema shekhe, endelea, labda ufanyi kazi, ukitoka hapo utakwenda kula upumzike. Lakini kuna yule wa kuingia kazini, yule shekhe mbona amalizi pale bwana. Kwa hiyo nawahurumia wale pia wanaokwenda kutafuta maisha. Tuelewana vizuri shekhe? Lazima tufanye al-adala na uadilifu. Ijumaa itakayokuja insha Allah tutakuja kuangalia hivi vitu vya kujiandaa kwa ajili ya kuondoka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.